Kama unavyoona mtazamaji, tuko ndani ya maeneo ambayo yanaitwa Mashine Tatu Iringa, na inaelezwa kwamba huku ndiko ambako zaidi Loni Bwai amekuwa akifanya biashara zake na amerudi tena kwenye huu mtaa kwa ajili ya kufanya usafi na kuelekeza yale ambayo anaamini yanaweza kuwa ni mema katika jamii ambayo anatokea. Tuko na Meda ambaye ni miongoni mwa wasanii waliomuongoza, waliomuelekeza, walioungana naye na wameshiriki zoezi zima la usafi. Meda, inakuwaje?
Bwana poa, kwaje?
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah.
Wewe huko ni nyumbani pia.
Huko nyumbani kabisa.
Okay.
Homeboy.
Na vipi muonaje ule mtaa ambao Loni Bwai kakulia leo karejea huko kwa ajili ya kushiriki na jamii kile ambacho ni zoezi la usafi, na mmeongozana naye, mmeshirikiana naye kwenye hilo. Zoezi zima limekuwaje?
Zoezi limeenda vizuri hapo, tulianza late kidogo kutokana na organization nafikiri, lakini watu wako vizuri, wameshinda vizuri. Logo alikuwa anapita huko. Mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa nikiona Loni akihangaika kwenye kuuza mitumba huko, yes. Kwa ameishi vizuri na watu kama ambavyo unaona jinsi ambavyo wamempokea hapa. That's good yani, ni vizuri.
Sawa, na kipindi tupo Dar, miongoni mwa events ambazo alikuwa anazifanya zaidi ku launch nadhani Mashine Tatu. Ulisimulia kidogo jinsi ambavyo ulimpokea ukiwa Dar, yeye kutokea huku. Inaonekana kwamba wewe ndio ulitangulia kule. Umekuwa na utaratibu wa mara kwa mara kuja huku pengine kushiriki na jamii ya huku mbali na kuwa uko Dar.
Of course, na kabla ya tukio la Loni Bwai, mimi nilifanya huku tour yangu inaitwa African Dada Tour, nilifanya mwaka 2019, ilikuwa nilifanya club moja inaitwa Club La Party pale. Yes, kwa tuna utaratibu wa kurudi nyumbani kwa sababu huku ndo blessings zetu zikuanzia huku. Mimi nimeanza kufanya kazi hapa na hata Loni kipindi anakuja Dar nilimsisitiza kwamba usiondoke kuja Dar kabla Iringa hujafanya kitu chochote. Yes, kwa mimi ni mtu ambaye nimeshaeka hapa legacy yangu na mi Kihesa hapo mbele kidogo, mashine tatu unaenda mbele kidogo ndo mtaa wangu. Yes, kwa tuna utaratibu wa kurudi nyumbani. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nikikiendeleza hata kwa wadogo zangu, bwana, nyumbani kuna baraka zetu, so ndio maana mara nyingi tunakuja huku. Yep.
Na mmefanya kuja hapa lakini kuwakaribisha watu ambao ni wanajamii hapa wapenda burudani wapate kuungana na nyinyi mida ya baadaye. Hebu tuelezee baadaye nini kinakwenda kutokea.
Mimi nafikiri kikubwa zaidi ni issue ya Loni Bwai mashine tatu, ndio kitu ambacho kimetutoa Dar, kimetuleta hapa wote, na mimi ni mdogo wangu ambao siwezi kuacha kumsupport sehemu yoyote ambaye anaenda kwenye hatua yote ambayo anapiga kwenye muziki wake. Yes, kwa niseme tu watu waje baadaye kwa wingi, na tumejipanga vizuri. Mimi na nyimbo zangu nyingi ambazo tumeanza kufanya kama Barua kwa Diamond mpaka sasa hivi kwenye EP yangu ya Kihesa, so na vitu vingi ambavyo vya kuwapa watu pale. Kuna wasanii wengi kina Lord Music au kina Mavokali, kina Mangi. So nafikiri tumeandalia vitu vizuri. Kila msanii hapa ana watu wake huko, yes. Kwa hiyo waje kwa wingi sana.
Shukrani sana bana, kwa hiyo ngoja tupige story kidogo na B2K Mnyama, inakuwaje?
Shwari kaka.
Mambo yanakwenda.
Bomba kabisa.
Bana, tupo kwenye eneo ambalo ndo maeneo ya kujidai ya bwana Loni Bwai. Na amekuja huku kwa lengo la kuzungumza na wadau, kushiriki na jamii, lakini pia kuna kazi inakwenda kufanyika leo usiku. Hebu tuambie mambo yako vipi so far, mmeonaje mitaa, mizunguko mizunguko?
Ba, mitaa mizuri kwanza tumeamka asubuhi tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi. Kwanza ni heshima, unaona tunafika watu wanafurahi kumuona, lakini pia wanampa baraka zote. Ni jambo jema na tumekuja kumsupport mdogo wetu ambaye tunaamini kabisa ana talent kubwa na anaweza kufika mbali. Yeah.
Wewe huku unasikia, yani wewe huku ni maeneo yako ya kujidai. Yani wewe ukija huku wanajua wewe ni mwanajamii yao na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnawapa zaidi burudani kwa ukaribu sana. Ulifanikiwaje kuwini soko la huku na hujasogea sogea aliko Loni?
Nafikiri kwanza mimi Roni ndio nilikuwa namfuata Roni, njoo namchukua namweka kwenye event zangu kipindi anaanza, hata kabla hajaachia nyimbo alinifuata, brother, sikiliza nyimbo, nikasikiliza, nikamwambia yes, ngoma kali. Kwa hiyo ndio Roni tunajuana toka zamani, lakini pia swala la mashabiki kunipenda kwa ukanda huu ni nyumbani huku. Yes.
Sawa. Na so far unavyoona harakati zake, movements kuanzia ulipomjua sasa hivi anarejea akiwa na project kubwa mkononi na unaona mapokezi, kuna dalili za kuelekea pakubwa zaidi. So far unaweza kumpongeza kwa kipi mpaka sasa hivi alipofikia?
Kwanza amepiga hatua kubwa sana, lakini pia hata hii tamasha ambayo anakuja kulifanya, hizi pongezi zinaenda kwa Dream Cash pamoja na mdogo wangu Roni pia. Wamefanya jambo kubwa ambalo Wanairinga wote wanalizungumzia, wana kusini wote wanalizungumzia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, ni blessing nyingi najua anachukua kutoka nyumbani. Yes.
Tukiona ushikaji tunaona haiwezi kuishia kwenye kuzunguka zunguka pamoja. Kuna uwezekano mkaingia studio mkafanya kazi. Hilo bado mnalivutia kasi ama lishafanikisha?
Muda ukifika tutafanya. Yes, Roni ni mdogo wangu, mimi ni kaka yake, muda wowote najua.
So, kwa hiyo baadaye tunakutana wapi?
Baadaye tunakutana uwanja wa Mwembe Togwa pale kuanzia mida ya saa 8 mpaka baadaye sana. So nawakaribisha, kuna list kubwa sana ya watu, kuna list kubwa sana ya wasanii. Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha Mashine Tatu inakuwa ni siku ambayo hawataijutia Wanairinga kuja.